Segment. What's cooking? What's cooking on your side?
Yeah, karibu Bravo kwenye show manze.
Yeah, tunashukuru manze.
Before tuendelee sana, hebu subscribe na ulike na ulike like after video una comment.
Yes. Subscribe, subscribe. Then tell us. Yes.
Hiyo ndio njia unatusupport nayo kama content creators in Kenya.
Kabisa.
So mambo ni mingi Bravo kwenye show man.
Yes.
Na umepotea sauti nini mbaya sauti bana?
What's popping? What's popping? Nimekuwa bana homa kidogo, nilipigwa busu pale town na nikashikwa na homa.
Hiyo si COVID.
Ai, COVID gani wapi?
Juu uko
Mimi niko I'm safe and sound.
majua hizi mahoma homa. Juu hata COVID ni homa.
Unajua hata kama ni homa, we are still Africans. We have the strongest immune system.
Oh, yeah, karibu kwenye show manze.
Yes. We are on the same side.
Kawaida manze tunataka tuongelee vitu mbili tatu. So one of the things vitu zimekuwa ziki happen.
Yes.
Kuna story fulani niliona about Omosh.
Yes.
Omosh ni kama tena ana appeal for help na okay, ilikuwa inaonekana ni kama ana appeal for help tena akakuja akadeny like yeah, need your help nini nini. But so hiyo ni one of the topic tunataka tuongelelee.
Yes.
Like mbona ma artist wetu legends, ma creatives wetu mazee wana struggle mazee after fame imefade. Nini na happen? Nini na happen? Unaweza tushow.
Let me start by Omosh Kizangilia, because that guy has been crying on the media. Let me tell you something about Omosh. You see, once you have portrayed yourself, you're crying for help, you're that crying man. Even how better you get help, even how better you stagnate yourself in the society, people will still go back and look at how you're crying. So now, things have been speculating that Omosh is also crying for another help. Anataka kusaidiwa, kuchangiwa tena.
Nataka kuchangiwa tena.
You see, people will never take you serious. So ndo nashangaa, but Jalasa ameingia bungeni huko.
Na sana atafanya hiyo kazi sasa. Juu Jalas tayari ako bunge, yeye ndiye alikuwa anaweza fanya hiyo
Nimeona Akothee baadaye ame come through, anasema once for all tufunge hii chapter.
yeah. Tumsaidie.
But unajua pia Omosh,
Lazima, lakini pia lazima pia tujue shida ni nini.
mimi naweza sema tu Omosh kaenda kusaidia pia anafaa kuwa ready kusaidia, because there are some creatives out there walifanyanga Omosh prank that Omosh auze ile nyumba alisaidiwa. Imagine Omosh was ready to sell the house.
So Omosh tu ako na Omosh shida ni yeye.
Si shida ni yeye mwenyewe. Na kama Omosh anaweza acha mambo na pombe, because I've been having Omosh is a very heavy drinker. Anaweza kuwa sorted because kama you are ready to sell something that people give you fully heartedly, meaning you are ready to lose anything. That's why niliona things speculating that Omosh amepoteza bibi, the kids and stuff, the house, is because of the way people take him. Maybe he came out and say they're all false, but in the internet we never know what's real, what's clout. But you see now, what is speculating around you is 90% failures, and that's how people will take you, even though you try and come with other ways.
Yeah, true, true. Yeah.
Unanipata?
So juu niliona Akothee hapo alisema manze tunafaa tumsaidie to check nini za kuwa the real problem. What is the real problem?
Yes, because this is the second time.
What is the real cause? Juu pia mi naona maybe kuna problem fulani yenye inafaa tu usaidizi zaidi, which is more than just financial help. Inafaa maybe anafaa kubongeshwa, maybe anafaa tu usaidizi tu fulani yenye maybe my expert ndio anaweza explain about it.
Me the way I see it is, Omosh alitoka wapi? Omosh came from Tahidi High, you know?
Hapo ndo alikuwa famous, hapo ndo famous.
Tahidi High. But how many people came from Tahidi High? There are so many people who came from Tahidi High. And we also see Abel Mutua. Abel Mutua is successful in the industry. He also came from Tahidi High. But that guy never slept.
Yeah.
As long as you have gotten the Kenyan platform where people know you as an actor and actress, you're coming from a platform like Tahidi High. After that now, what next? You should build your brand. Don't just sit there, walk in town, wait for people to say, oh, Omosh from Tahidi High, and that's the end of it.
But people have different energy. Unajua
Yes.
Omosh energy yake ni unapata nani Abel Mutua energy yake iko juu, yani yeye maybe yako consistent. Unajua Omosh pia alikuja akaingilia vitu zingine. So unapata hizo pia zina kuna different type of energy.
There are different types of energy.
So Omosh maybe si mtu ana hiyo consistency, ana hiyo nguvu ya kusukuma vitu kama ya Abel. So yeye aliamua kushika pia route yake. Abel pia akashika route yake akanini.
Sasa of which route yake ni gani? Suffering ama?
Sijui,
Because mimi sijaona route Omosh amechukua. Omosh alisema if atapatiwa camera na lights, anakunywa sana.
but Omosh anakunywa sana.
Akipatiwa kamera na lights atafanya vitu.
Na alibaiwa B Classic 006 I think alibaiwa.
Akaanza kufanya hizo vitu.
Ama ile ilikuwa clout.
Akambaia, sijui, unajua mi Kenyan things are way, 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 way clothed with sheep skin. So Tuliona alikuwa anafanya pia acting na Shiti hapa.
Yeah.
Shiti is a big brand. But he's not, you see what Omosh is not doing is not using the chances very well.
Yeah,
Because he got the chance now to have big companies to come and help Omosh fully heartedly. He could have come up with the ways to come in the industry as an actor. And I these companies will try to help me. Let me try and do something with you. Let me try feature you somewhere. And that's how you start working with brands. But Omosh, the moment they build the houses, put beds and mattress, akamua lale.
True. Yeah, in fact kwanza ile time yenye Jalas alimsaidia, angepick from there, which ingemsaidia hata kufanya mambo yake.
Ange pick from there. To build brand.
Na actually alikuwa ameanza fiti Instagram, ilikuwa ameanza kudupoa, ameanza yeah.
Yeah, alikuwa ameanza fiti, hata YouTube watu walikuwa wameanza kumsaidia, but on the way run,
Sasa angekuwa na make money, a lot of money, which angekuwa anadu hata maskits tu ndogo ndogo tu, like zenye venye kina nani wanadu, kina OBNG, Austin Mungai, una get?
yeah, but yes. But yeye atabaki kuwa tu Omosh kizangilia.
Yeah. But fans pia unaweza tutelea hapo kwa comment, what do you think of our legends manze? Wanajimess manze ama sisi ndo tunawamess pia because of juu ya support, maybe hatuwapatii support vizuri.
Yes.
So pia unaweza tuambia hapo kwa comment about ma legendary wetu. Then Vera Medis my haters.
Ah, huyu ni rafiki yangu huyo.
Vera last week
Leta topic, leta topic.
na maze uli prophesize last week ati
Niliwaambia mimi ni the internet prophecy, nikamwambia ukiona Vera anasema ana haga, that hiyo ni song product ama there's something controversial. Now you saw what nini. Anyway, carry on, carry on.
Maze alitoa song akanini, nimepitia pitia pia ni ya Vera, nikafanya research yake.
Yes.
Vera anasema maze, Vera kuna time amesema, I think alisema kwa Bonga na Jalas, alisema yeye hiyo haga hakuongeza,
Yes. Sasa hiyo haga yake ni natural.
alisema ni natural, ni natural. Hivyo tu alikuja akaongeza weight, alafu pia maybe kutumia contraceptives ndio zikam nini.
Ah.
But Vera anasema yako natural na atatoaje kitu yenye alipewa na Mungu naturally, una get? So hapo ndio ikatuchanganya, na all along pia tumekuwa tukijua hizi stuff ni plastic. So sijui nini ina happen hapa Vera
Unajua, oh, Kenya is coming to a place where clout chasing inaenda kuwa sasa something of a serious matter, because sasa itafika time people will want, you see, clout chasing is not bad, it's business, eh? But now it will reach a time that people really want the truth help. People really want people to hear them out. But as the Kenyan perspective, what these public figures are feeding us is going to affect our generation, because people will be coming out for help. But now, since the public figures close all those ways, utapata everyone anasema kila kitu ni clout chasing. And because nowadays to distinguish between what is real and what is fake is becoming very difficult because of what these public figures are doing.
And don't you see
Yes.
this clout chasing thing?
Yes.
Yes, clout chasing is there.
Yeah. Yes.
Wewe huoni clout chasing ni kama inasaidia upande mwingine?
Uh-huh.
For example, so unaona Vera alikam na controversy ya
Mm-hmm.
ametoa haga zake.
Yes.
So tukakaa kidogo aka address the nation, mziki imeanguka pale. Na ukiangalia mziki pia YouTube pale, mziki ifanyi mbaya, views inaenda, which unaona ni kama na feel kama Kenyans tunapenda controversy ndio tuweze kuleta attention ya Wakenya kwa the real thing, because ni kama Vera angeza toa ngoma bila kufanya controversy, sasa maybe angekuwa anachezea 10,000 views, una get?
Mm-hmm. Imejaribu. Before the real thing. Yes. Yes.
Na pale YouTube naona nikaa ashapiga, anaelekea so 4 huko.
Mm-hmm.
I think ako over 400K by now, maybe probably heading to half a million views, which ngoma inadupoa, wase wanacheki. What do you say about it? Do you think controversy, do you think we need controversy before to nini tutoe kitu?
Okay. First thing I want to tell these public figures. All public figures will watch this video. Because let me tell public figures, as much as controversy and clout chasing is helping your brands, you are killing the generation. I want you to hear me very clearly. You are killing the generation because now there is no time you will come and talk something. People, you want real help, someone will listen to you. Another thing is, no people, these small artists that are looking after you, public figures, they are now putting in their head that they cannot succeed without clout chasing. I have an example of one girl who succeeded without clout chasing.
Elsa Majimbo. And that girl said he will not come to Kenya because of the trolls guys were sending back to her.
Made, yeah.
But you see, this girl succeeded. You cannot compare Elsa Majimbo with any public figure in Kenya because these people, they are local cloutchasers, local, sikuwaita idiots. They are local clout chasers.
Kwani ebu Elisha Majimbo nilisikia udem, though mimi sijamjua vizuri, sikwagi mtu wa nini. Elisha Majimbo ni nini alifanya ndio ikago
He was just doing a normal TikTok content na ikahit na akaenda international.
eating sijui nasikia
And right now he's living her best life.
a big life.
As simple as that. Then something about this clout chasing is Vera Sidika.
But clout chasing is money pia.
It's money. Let me tell you about. It's not bad, but let me give you an example of clout chasing. Vera Sidika clout chasing about his body form. I was expecting a song about why do you people think like if I remove like this. Yani, I was expecting a song in line with what is clout chasing, but the song is iko huku, clout chasing iko huko.
Yeah, iko huko.
You understand what I'm meaning? If I come with a clout chasing whereby I cannot have children,
But kwa video umeona kuna mahaga ameziweka hapo
no, hiyo ni video. In case sasa tuna assume huyu ni mtu amekaa kwa matatu. Someone is sitting in a matatu, in a vehicle, in a club, listening to Vera Sidika's song, and you come and tell him, "Bro, this song is from that clout chasing." How does it relate? Doesn't relate because there are different aspects. Imagine I'm telling you, if I'm clout chasing that I cannot bear children, then I come up with a song that, "God, you should help me get children." It's going hand in hand with what I'm clout chasing is. But Kenyan clout chasers, they clout chase things that they don't go in line with what they're producing.
Oh,
That's now the biggest problem.
problem, yeah.
Yes.
No.
Another thing is, we can never take anyone as a serious opponent because first, Eric Omondi is doing something great.
Yeah.
Okay, I don't know if it is great or not because I'm yet to discover that man. He's fighting for Kenyan music, but now he's bringing comedy in the music industry.
Yeah,
We don't know if this guy is clout chasing on this part or this guy is trying to help Kenyan music.
no. Speaking of Eric Omondi, I think Eric Omondi is serious about this thing. Eric Omondi ako serious na history ya nini. Eric Omondi anataka industry yetu iamke. Eric Omondi anataka industry yetu ianze kucompete. Eric anataka the best for the industry, for the entertainment industry.
And which step is which step?
That's why one of the steps that Eric Omondi ameshachukua ni kwenda parliament kusukuma hiyo bill ya Play KE by big percent.
Yes.
Una get?
Let me tell you something, eh?
So Eric, the people who are trying to fight Eric, unaona, like wana feel Eric like, okay, Eric amekuwa kidu stuff mob mpaka mna feel ni clout chasing, which hapo ndio pia shida ingine na disadvantage na clout chasing ya ukiweza kukua serious watu wanaona ni kama sasa bado una clout chase.
Yes.
But Eric is genuinely serious about this Kenyan thing, about this Kenyan industry. Una get? To compete kama wengine at a global market. Una get? Inafaa tuko hapo juu. So I don't think Eric ako na issue ama ana clout chase about it. Maybe wewe uniambie na angle yenye wewe unaona nayo.
Okay, Eric has a lot to put on his plate. And Eric is also a public figure that hiyo ndio kitu hafai kuwa anasahau. So whatever he's doing, you should know that the people keep them at the back of their head. So what Eric Omondi is trying to do is good, but now the effect of Eric Omondi's doings and the results are in different perspective because Eric is doing comedy at the same time he's trying to fight for people who even don't want to be fought for. If you say play KE, if they pass the bill, how the bill help Kenya music to grow?
You know, this is how it will help.
If Kenyans are not watching Kenya music right now, even if you say it's strictly Kenyan music, do you think they will still stream?
The end kitu ita happen. Unajua kitu kama hiyo sheria ikishawekwa kwa parliament,
Yes.
ikishaenda kwa parliament ishawekwa, media zina adopt.
Yes.
Shaambiwa ni aje, which is 80% Kenyan.
Yes.
Ndio hiyo itabidi mcheze. Kuna hizo catalog I think yenye gava inapata hizo information about how venye vitu zimekuwa zikienda, venye wana monitor, una get?
Yes.
So media zitacheza percentage bigi ya mziki ya Kenyan. Unaona, na media ndio ina influence a lot of things.
Yes.
Ndio we have social media, we have YouTube, we have other streaming platforms like Spotify, Boomplay. You can listen to what you want or you can watch Kenya unapenda. Ndio hiyo ni platform nyingine unaweza, but unajua percentage big ya wase bado wana rely kwa ma TV na radio kwa country.
So which wakiweza Kenya wanafidiwa, wakiweza pata wafidiwe vizuri, una get industry inaamka, inatoka inaingia, ina influence hadi hapa sasa kwa social media, unaona, which unapata sasa vitu zinaenda zikichange. Yeah. Na bado before tutoke zaidi, kuna hiyo tukirudi hapo kwa Vera Sidika, what do you think about Vera Sidika music?
Yes.
Anaweza awezi? Because unaona amekuja amerap sasa, mimi nimeona ni kama ameweka kina Saru on notice, akina Femi One,
The problem, utaekaje watu in notice watu wenye wayuko? Ni kama unapatia an empty house notice ya kuhama.
Watu wako hazina. What do you mean by that?
Saru ameproduce ngoma last lini?
Saru toa ngoma.
Ametoa ngoma yake ya mwisho lini?
Ah, kuna ngoma imetoka juzi, I think, yeah.
Juzi, Saru.
Yeah, juzi Saru, yeah.
Then the industry is dying.
She has a song.
The industry is dying. Let me tell you something about it's dying because mimi sijaisikia.
Ah, it's not dying. You guys are not watching.
We are not watching aje. Mbona Vera Sidika imenifikia, Saru hajafika?
Because Vera hajapiga, nani, Saru hajapiga clout. Sasa unaona?
Aja, unaona? Okay, hiyo ni advantage of clout chasing, sijakataa, but let me tell you something na Vera Sidika. He will come up with a song. Okay, sijajua aim yake ya kukuja na hii akue ana trend, sijajua hiyo aim ni ya nini. Unajua kunafaa kuwa na aim ya kila kitu, labda ya nani, ya Vera Sidika.
Nani yo? Vera Sidika.
Okay, kukuja na ngoma
Aim yake was to release a song, people wapate attention ya wase, waongee, aende tena, enda chore clout ingine na bado wapige nayo, anyoroshe na ingie.
then aende tena iishe hivyo ama anyway, maybe kama anataka kutoa collab na bwana yake, I don't know. So let's wait for more.
But speaking bado hapo kwa story ya industry, story ya Rico kufight about music industry, kufightia music industry.
Yes.
I think music industry yetu